Watu wengine wananiuliza, Mchungaji Kimaro, unahangaika nini kuhubiri kwa manguvu na kutoa majasho? Niacheni nitoe majasho. Niacheni nipige kelele. Niacheni hata kama nafia hapa, maana kuna marufuku iliyokuwa imetiwa sahihi kwenye familia ya kwetu na Jehova ameivunja. Wako wapi washindi wanaosema kila marufuku, kila marufuku, kila marufuku tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Hey. Njambeji, niseme nini juu yenu wapendwa? Kila marufuku iliyotiwa sahihi, kila nyumba, kila nafsi, kila mtu hapa alikuwa na marufuku yake iliyotiwa sahihi. Lakini leo tunazitia mbingu za mbingu, Bwana wa mabwana, Jehova Elishadai. Wengine wametiwa sahihi kabisa. Deni umeshaandikiwa na barua, deni ulinalo benki, tunakuja kunadi kitu fulani na fulani, amana zako ulizoweka zinachukuliwa. Ni marufuku iliyotiwa sahihi. Tumemwona Mungu akibatilisha na kuwainua watu. Yule mama mwanamke mjane wakati wa Elisha alikwenda kanisani akiwa ana marufuku iliyotiwa sahihi, watoto wake wanauzwa na kupigwa mnada. Aliingia akiwa analia, aliondoka akiwa supplier wa mafuta na akalipa deni lake lote. Na mimi nasimama kwenye madhabahu ya Bwana nasema kila marufuku mlionayo wafanya biashara, pokea neema tena. Nasema pokea neema tena, pokea neema. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Watikise watu wawili watatu, waambie marufuku iliyotiwa sahihi.